Mambo vipi na karibu tena, it is another beautiful time. Tunakutana tena hapa kwa ajili ya kupeana updates mbalimbali juu ya kile ambacho kinazidi kutrend zaidi. And this time nimekuja na story ambayo inahusu Chief Godlove na kile ambacho ameweza kufunguka kama kutokana na tetesi ambazo zimekuwa zikisambaa kuhusiana na ujauzito ambao yuko nao msanii wake Pipijojo. Of course tunafahamu ni story ambayo ilianzia kwa Mwijaku na ikasambaa sana, and finally Chief Godlove ameamua kuja kuiongelea na kuweka sawa ukweli wote juu ya kile ambacho tulikuwa tukijui kuhusiana na ili sakata zima la ujauzito wa kwake Pipijojo. Sasa jinsi ambavyo Chief Godlove ameweza kuzungumza imewacha watu wengi sana midomo wazi na wengine kuweza kudoubt like inakuwaje kuwaje kwa hiki ambacho Chief Godlove ameweza kukizungumza, mbona kama amezunguka sana kwa ajili ya kufanya watu waweze kuamini kile ambacho anatuaminisha, wakati kumbe ukweli uko wazi kabisa. Sasa tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video kupata kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho Chief Godlove amekuja kutuaminisha kuhusiana na swala la ujauzito wa Pipijojo. Lakini muhimu zaidi, naomba nikukumbushe muda wangu, hapa ndo mahali sahihi ambapo tutakuwa tunapata updates nyingi zaidi. Kwa hiyo point msingi, naomba nikukumbushe hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza mara moja tu. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho tukomeza kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na trending issues wewe ndio unakuwa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time kabisa. Sasa tunafahamu vizuri kabisa Chief Godlove ni mtu fulani hivi ambaye yeye alishasemaga kwamba imani yake ipo kwenye mizimu. Yaani hii halina doubt kabisa, kwa sababu mara nyingi anasemaga kwamba yeye waga anaroga, anaenda anaamini katika mizimu, yani Mungu wake ni mizimu. So kila kitu ambacho anakifanya alishasemaga kwamba huaga anaenda kuomba kwa mizimu, anatoa sacrifice kwa maana ya kafara kwa mizimu ama sadaka kwa mizimu ili aweze kupata kikubwa zaidi. Na alisema kwamba kila kitu ambacho anakifanya mpaka msanii wake basi ni mizimu. Na tunakumbuka pia ishafika ile siku ambayo Chief Godlove alirekodi video akasema kwamba mimi na msanii wangu tunaenda kuroga kwenye mizimu. Sasa kwa nini nimekueleza sana kuhusiana na swala la mamizimu mizimu? Ni kwa sababu lina link sana na hiyo topic ambayo mimi nataka nikwambia hapo kuhusiana na kile ambacho Chief ameweza kuzungumza kuhusiana na sakata zima la mimba ya Pipijojo. Kwanza kabisa jamaa ameikataa ile mimba kwamba sio ya kwake, na anasema kwamba kwa mujibu wa masharti yeye haruhusiwi kabisa kuweza kumpa ujauzito yule msanii wake, na akasema kwamba licha ya kwamba sasa hivi yuko huru kuweza kufanya chochote ama kuweza kuwa na mpenzi, lakini akasema kwamba sio kana kwamba anaweza akafanya hivyo kwa yule msanii wake. Na akasema kwamba kitu ambacho watu wengi walikuwa hawakijui ni kwamba ile ujauzito alionao msanii wake ni ujauzito ambao amepewa kama zawadi kutoka kwa mizimu. Amesema kwamba wakati walivyokuwa ameenda kwa ajili ya kutoa sadaka kwa maana ya kafara, I don't know kafara ya nini, lakini anasema kwamba wakati walivyokuwa ameenda kutoa kafara ndipo ambapo kwenye maombi yao mizimu nayo huaga inapenda kufanya kile kitu ambacho imevutiwa nacho. Kwa hiyo anasema iliweza kumpa ujauzito Pipijojo. Kwa hiyo hiki ambacho tunakiona sasa hivi kunacho Pipijojo ni kwa sababu ya mizimu. Na anasema kwamba sakata la Mwijaku kuongelea kwamba mimba ya kwanza ilipata miscarriage, yani iliweza kutoka, ni swala ambalo yeye kwanza asingependa kuliongelea, lakini ambacho nataka muamini ni kwamba yeye hawezi kumpa ujauzito Pipijojo, yule atabakia kwa mtoto wake. Lakini kama tutamwona Pipijojo akiwa na ujauzito, basi tambue kwamba ni ujauzito ambao amepewa na zawadi, amepewa na mizimu kama zawadi. So ni swala ambalo limeibua hisia mpya sana, kila mmoja akajiuliza, hata kama Chief Godlove anaamini kweli katika mizimu, so how comes eti Pipijojo apate mimba ya mizimu? Inawezekana kweli? Wengine wakadai kwamba Pipijojo, amini Chief Godlove anajitahidi kuzungusha zungusha, lakini ukweli anaujua kwamba huu ni ujauzito wake. Wengine wakasema kwamba huenda ni kweli kutokana na imani zao. Wengine wakasema kwamba pengine ni mashetani yamemtawala huyu Pipijojo, ndio maana akafikia hatua ya kufanya hivi, kama kweli Chief Godlove alikuwa sahihi kwa kile alichokuwa anakizungumza. Sasa tuambie kwa maoni yako, comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Unadhani kwamba kweli inaweza ikawa ni sahihi kwa kile alichokuwa anakizungumza Chief Godlove, au kuna namna tumeweza kupigwa kamba ili mwisho wa siku tuaminishwe kwa kile ambacho Chief Godlove ametaka kutupoteza maboya? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau tu kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video. Bye bye.